Matokeo tumeyapata kama yalivyoonekana. Kwa hiyo ni hali ni ya kawaida. Matokeo kama haya ni hali ya kawaida. Hakuna timu ambayo haifungwi kwenye nchi hii. Kwa hiyo tumefungwa kutokana na uwezo. Ina maana Yanga ameshinda kwa ubora wa kikosi chake. Lazima tukubali hilo kwamba Yanga ni bora basi. Kwa sababu huwezi ukafungwa mara mbili. Mara ya kwanza tumefungwa tukasema kuna chupli chupli nyingi. Haya na hii kuna chupli gani? Kwa hiyo naona ni uwezo wa klabu ya wenzetu wapo vizuri, basi wameshinda mechi zote mbili. Hakuna namna.
Kelele kwa uongozi, mashabiki wengi wanapiga alama.
Na hatutaki kelele. Na shabiki anayelalamika barabarani huko sio shabiki wa Simba, huyo haijui Simba. Unalalamikaje kwamba kikosi kinafanya vibaya? Kwani kipo nafasi ya ngapi? Hii ligi kuu ina timu ngapi? Zaidi ya timu 16 bro, si ndivyo? Lakini sisi tupo nafasi ya ngapi kwenye ligi? Hauwezi ukalalamika eti kiongozi kafanya, kiongozi kafanya. Tusilalamike. Tuache na habari ya viongozi, tukae chini tuunganishe nguvu. Tukiendelea kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, timu inazidi kuingia porini, kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo tuunganishe nguvu zetu, tuwasaidie viongozi, tuhakikishe timu inapata matokeo kwenye mechi zinazofuata. Hakuna namna, hakuna timu ambayo haifungwi kwenye nchi hii. Kwa hiyo tumefungwa kulingana na ubora wa wenzetu, wapo bora. Nani hajui ubora wa Yanga? Kama Yanga ni bora katufunga sisi. Na hao CR Belouizdad aliofunga sijui nani kafunga ngapi? Hao Mamelodi wamefunga ngapi? Wamecheza na Yanga wamepata tabu kiasi gani? Mamelodi ana lenki gani? Kwa hiyo ubora wa Yanga ndio umeleta matokeo ya leo, wala hakuna kingine. Viongozi tunawalaumu bure. Lakini wao wanasajili kulingana na bajeti yetu tuliyokuwa nayo. Hakuna mwana Simba yote aliyotoa hela yake kwa usajili mchezaji. Tuache malalamiko, hakuna kulaumu kiongozi. Timu imefungwa kulingana na wenzetu wapo bora. Hilo ndio linaloonekana.
Leo hamjafungwa chupli chupli, leo mmefungiwa
chupli chupli bana. Sema ni hivi. Goli la pili ilikuwa ni offside. Ni makosa ya kibinadamu ya mwamuzi. Hatuwezi kulalamika sana sababu yameshatokea na ndio matokeo yalivyotokea. Lakini hatulaumu matokeo ambayo eti mwamuzi amekosea, tuje tulalamike leo mwamuzi leo hatoki, mwamuzi hatoki. Jambo la kawaida kwenye mpira, leo kawafaidisha Yanga, kesho tukufaidisha sisi. Jambo la kawaida hilo kwenye mpira.
Kwa unasema lile sio goli.
Lilikuwa ni sio goli kwa mtazamo wetu. Ni goli kwa sababu mwamuzi amewapa. Ilikuwa ni offside ya wazi. Kwani nani hajaona ni offside? Lakini tunachozungumzia hapa, tusilalamike magoli makosa ya mwamuzi wala makosa ya viongozi. Sisi tukae chini tujiulize tumejikwaa wapi kama klabu. Tuunganishe nguvu mashabiki na viongozi. Kwa hiyo hakuna haja hapa ya kuanza kulaumiana eti sijui kiongozi fulani, sijui kiongozi fulani. Hiyo haileti faida kwenye timu. Tuunganishe nguvu tuweze kunyanyuka kama nguvu moja. Ni nguvu moja. Nguvu moja ni ya pamoja, hakuna nguvu moja ya Mangungu wala hakuna nguvu moja ya Mo peke yake. Mo anatoa hela, sisi tunatakiwa tusupport klabu yetu kama hivi. Kwa hivyo hilo ndio jambo la muhimu.
Kwa Yanga bora.
Ni bora, ni bora. Ubora umeamua matokeo, hakuna namna.
Unakubali Yanga bingwa?
Hawezi kuwa bingwa. Msimu huu hawezi kuwa bingwa bado.
Bingwa nani?
Ligi ni marathon.
Bingwa nani?
Bingwa anaweza kawa hata Simba pia. Kwa hiyo bingwa bado hajajulikana.
Watu wanasema nafasi ya pili kuipata yenyewe uwezo.
Iwezekani vipi? Kwani sisi Azam anakatuzidi michezo mingapi? Azam yuko mbele kwa michezo mingapi kwetu sisi? Kwa hiyo mimi nikisema kwamba Simba ni bora, Simba ni bora tu, atakuwa bora vile vitu tunavyozungumzia. Kwa hiyo ukisema bingwa asije Yanga ashakuwa bingwa, ubingwa alikuwaje? Bado mechi ngapi? Mtu ana mechi 10 huko. Kwa hiyo yeye Yanga hawezi kuteleza. Yanga hawezi kuharibu. Anaweza kuharibu pia kama timu.
Anafungwa na nani?
Atafungwa tu.
Wewe umeshindwa.
Mimi kushindwa kwangu sio kwamba kwani mwaka jana pia nilimshindwa Yanga. Hajafungwa na EF. Hajapata sare. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya mpira. Mpira una matokeo mengi sana. Yanga wenyewe alikuja akasema watufunga goli 6. Haya zimefungwa ngapi? Huu ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo sio kama mtu akishinda mechi moja anapewa ubingwa. Haiwezekani Yanga kawa bingwa msimu huu. Atakuwa bingwa mechi ya mwisho. Mimi nitakuwa mwisho kuamini kama Yanga bingwa.
Shukrani.
Asante.